KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni furaha iliyoje basi kuweza kujiunga nawe siku ya leo ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi Mei mwaka 2015. Kwa kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. Watoto 30 walazwa katika hospitali moja kaunti ya Embu baada ya kula matunda ya mti wenye sumu.
Walianza kusika mimi ndio wakapata hao watu.
Funza walemaza familia nzima akiwemo mtoto mchanga katika eneo moja la kaunti ya Kisumu. Na huenda Charity Ngilu akarejea kwenye baraza la mawaziri huku Michael Kamau na Kazungu Kambi wakishtakiwa baada ya tume ya ufisadi kukamilisha uchunguzi wake. Naam, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Watoto 30 wenye umri wa miaka 3 na 12 wanapokea matibabu katika hospitali ya Embu Level 5 na ile ya Runyenjes baada ya kula mbegu za mmea mmoja wenye sumu katika kijiji cha Kathogu huko katika eneo hilo la Runyenjes. Inadaiwa kwamba baada ya muda wa masaa kama 5 hivi baada ya kula mbegu hizo walianza kuhisi maumivu na tumbo kuumwa huku wengine wakitapika. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Katika hospitali ya Embu Level 5 ni watoto hawa ambao wamelala chumbani baada ya kula mbegu ya mmea wa jatropha wa kijani ni matunda. Watoto hawa ni baadhi ya 30 wanaopokea matibabu katika hospitali hii na ile ya Runyenjes, wengi wakiwa kati ya umri wa miaka 3 na 12. Hapo jana mwendo wa saa 11 jioni ndipo walidaiwa kula matunda hayo, na baada ya saa 5 hivi walianza kuhisi maumivu ya tumbo huku wengine wakitapika.
Nikachukua hatua ya kuwapea maji, wakaendelea kutapika, wakatapika, halafu wakapata nafuu wakasimama. Halafu neiba yangu akaenda karibu na hao wengine, akaulizia watoto wao, halafu walikuwa hata wao wanatapika.
30 hao walikula matunda hayo kwenye shamba lililoko karibu na kanisa Katoliki la Gathogu walilokuwa wamekwenda. Hii ni kulingana na mmoja wao ambao wanasema walimwona mmoja wao akiwa kanisani akila matunda hayo, ndiposa waliamua kufuata mkondo.
Ilikuwa imekaa kama kiduri, alafu ukitoa huko utakuta kitu ya white, alafu ndio tulikuwa tunakula.
Kulingana na Daktari Maina Kariuki wa hospitali ya Embu Level 5, alisema kuwa hali ya watoto hawa inaendelea kuimarika.
Ijapokuwa bado hawajaruhusiwa kwenda nyumbani, lakini bado hali yao iko imara na wanaendelea na matibabu ya mwisho mwisho.
Mmea huo unasemekana kupandwa na Wizara ya Kilimo mwaka 2007. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kwingineko, tatizo la funza sio jambo geni humu nchini, lakini kwa familia moja katika kijiji cha Sanda katika eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya, funza wameenea kila mahali na kuwa kero kuu. Victor Gale na taarifa zaidi.
Kutana na Simon Onyango. Yeye, mkewe Agnes Odhiambo na wanawe watatu wameathiriwa na funza.
And the mother is infested.
La kushangaza ni kuwa hata mwanawe wa mwezi mmoja ameathirika na funza.
Kitambo nilikuwa sawa na nikakuta tu mimi huko nyumbani. Ndio siku ile nilikuja hapa sasa wakasika yote. Wakabomoa sisi kabisa. Walianza kusika mimi ndio wakapata hao watu.
Na sio hayo tu. Funza hao wanazidi kuwatatiza kila kuchao kiasi cha kuwafanya watengwe katika jamii. Mkewe Simon ameathiriwa na funza kokote mwilini hadi sehemu zake za siri.
Bibi yangu amesika pale hata nini hapa nini kwa mabega. Na hapa kwa nini hapa na hapa pia hapa kwa nini yake hapo.
It is a serious case. Yeah, it cannot be done in the community area. But we are also planning that next week we have a campaign around this place.
Serikali ya kaunti ya Siaya imeanzisha mradi ya kuwatibu walioathirika na funza katika kaunti hiyo, na tayari Dennis Onyango na familia yake ni miongoni mwa wanaopokea matibabu ya bure. Victor Ogale, KTN katika kaunti ya Siaya.
Na tukiachana taarifa hiyo ni kwamba ni afueni kuu kwa waziri wa ardhi Bi Charity Ngilu baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi kumwondolea madai ya ufisadi yaliyokuwa akimkabili, huku EACC kwa sasa ikipendekeza kwa waziri wa uchukuzi Michael Kamau na waziri wa leba Kazungu Kambi washtakiwe. Haya yanajiri huku makataa yaliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta yakikamilika hii leo. Hussein Mohamed anatuarifu zaidi.
The Commission has worked tirelessly and made good progress.
Ni hapo jana ambapo tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ilidokeza kuwa bado wanafanya uchunguzi dhidi ya madai yanayomkabili waziri wa kawi Davis Chirchir pamoja na makatibu waliotajwa katika orodha iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta tarehe 26 mwezi Machi. Miezi miwili baadaye, mapema hii leo tume ya EACC imetoa pendekezo la kushtakiwa kwa waziri wa leba Kazungu Kambi na mwenzake uchukuzi Michael Kamau. Kambi anadaiwa kutofuata taratibu za kisheria kwa kuwateua Andrew Gishamba Muigai na Veska Chepkemboi kama wanachama wa bodi ya NSSF. Kwa upande wake, tuhuma zinazomkabili waziri Kamau ni kuwa kampuni ya ujenzi ya Kundan Singh pamoja na maafisa wengine wa umma walishirikiana na kutofuata taratibu na itifaki ipasavyo katika ujenzi wa barabara ya Kaptama Kapsokon kuelekea Kimilili, hivyo basi kuwepo kwa ubadhirifu wa fedha. Kwake waziri wa ardhi Ngilu ni afueni baada ya tume hiyo kupendekeza kufungwa kwa faili yake kwa kutokuwa na ushahidi wa kutosha. Ngilu alidaiwa kuwa yeye na Everson Waitiki walikusudia kuipora serikali milioni 110 kwa kuongeza thamani ya ardhi ya Waitiki ilipo Likoni, Mombasa. Tume hiyo aidha ilipendekeza kuwa waziri wa kilimo Felix Koskei hana hatia yoyote, ila yeye atahusika kama shahidi. Kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko amekiri kupata faili hizo na kusema atatoa mwelekeo rasmi wa kisheria baada ya kuzipitia faili hizo. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Taarifa hiyo ya Hussein Mohamed. Tuangalie basi maoni tofauti yaliyotolewa na raia kuhusiana na malimbikizi yao madai hayo ya ufisadi ambayo yanahusisha viongozi mbalimbali serikalini. Je, viongozi ama Wakenya wana yapi ya kusema kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi humu nchini?
The people who are mandated to investigate them are not in office. Yeah, so there's no willingness. There's no willingness. As much as the political class is showing us that they're trying to fight corruption, they are going behind the doors to play their gimmicks, while at the same time they are not delivering on their mandate.
Hisia zangu ni kuwa tangu corruption tulipoanza kusikia habari ya corruption, hakuna hata mtu mmoja mkubwa ambayo kina ministers, kina OPS ambao tushawahi kusikia wamefungwa, wako huko wanatembea, lakini mwananchi wa kawaida afanye kosa dogo unamsikia amefungwa miaka kadhaa. Kwa hivyo hata hiyo corruption hatuoni kama kuna kitu itafanyika.
Wamejaribu lakini bado, sababu wamepatikana wana makosa na bado hawajapelekwa kotini. Unajua hujapeleka mtu kotini basi atakudai.
The files were forwarded. 60 days were given for the files to be dealt with and be closed. Nothing has been done. So it means the allegations were fake. And if they were true, why were they not taken to court?
Mamlaka ya kukabiliana na mihadarati humu nchini NACADA imewasilisha ripoti ya washukiwa wanaosemekana kuhusika pakubwa katika biashara ya mihadarati humu nchini. Mwenyekiti wa NACADA John Mututho amesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta pamoja na waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery wamepokea ripoti hiyo na wakati wote ule msumeno utaanza kukata panapostahiki. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kila mara shehena ya dawa za kulevya au mihadarati inapokamatwa, si nadra sana kwa Wakenya kufahamu kigogo au vigogo waliohusika katika biashara hiyo haramu. Lakini iwapo ripoti inayosema John Mututho kuwa amewasilisha sio tu kwa waziri wa usalama Joseph Nkaissery bali hata Ikulu kwa Rais Uhuru Kenyatta ina ukweli wowote, basi huenda safari ya vita dhidi ya dawa za kulevya ndio imeng'oa nanga tangu mamlaka hiyo kubuniwa.
If you have been operating outside hours, remember you have been accused, umenaswa, and this is the report. This report is with the CS, and I want to confirm to you that this report now, in a red cover, with more details, is with the CS. And the CS will now institute Investigations, arrest, sackings, and the rest of it.
Japo kwa sasa Mututho hajaweza kuweka bayana ya ni nani aliye katika ripoti hiyo, kilicho wazi ni kuwa zaidi ya watu 1000 wametajwa katika ripoti hiyo iliyotayarishwa katika kipindi cha mwaka mmoja, huku kila mmoja akisemekana kutajwa na kosa lake kuhusika katika dawa za kulevya au pombe haramu. Maafisa wa polisi pia hawajasazwa, kwani kulingana na Mututho wamehusika katika kupokea rushwa kutoka kwa magari yanayotumiwa kusafirisha dawa za kulevya na kutoka kwa wale wanaoendeleza pombe haramu. Kwa sasa NACADA imedokeza kuwa wanazichunguza baadhi ya meli kutoka mataifa ya nje ambavyo wanaamini zinahusika pakubwa katika biashara hii.
Kwingineko ni kwamba asilimia 84 ya Wakenya wanapinga uamuzi wa mahakama wa kuweza kuhalalisha ushoga humu nchini. Hii inafuatia ripoti iliyotolewa na shirika la Spectrum International. Katika ripoti hiyo, asilimia 53.1 wanaopinga uamuzi huo ni wanaume. Wiki tatu zilizopita, mahakama ya juu iliamuru shirika la serikali linalotathmini mashirika yasiyo ya kiserikali kutambua na vilevile kusajili kikundi kimoja kinachopigania haki za mashoga humu nchini. Mahakama ilisema kwamba kusitisha juhudi za kundi hilo ni kinyume cha katiba.
It's imperative to note that more people today have gay or lesbian acquaintances, which is associated with acceptance of homosexuality and support for gay relationship, to LGBT unions, and to societal acceptance of homosexuality more generally, is rooted in religious attitudes such as the belief that engaging in homosexual behavior is sinful.
Shule 15 katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Baringo bado hazijafunguliwa kufuatia ukosefu wa usalama katika maeneo hayo. Huku baadhi ya shule zikikumbwa na uharibifu mkubwa, shule nyingine zimebadilishwa na kuwa makao kwa wale waliotoroka makwao. Wakuu wa elimu katika kaunti hiyo wamelazimika kuwajumuisha wanafunzi wa shule zilizofungwa na zile zinazoendeleza masomo yao katika hatua inayosababisha msongamano mkubwa wa wanafunzi.
Ni shule ya msingi ya Yatia Baringo Kaskazini. Tulipoizuru tumepata imegeuka kuwa makazi ya watoto wanaofaa kuwa wanafunzi hapa. Hapa zipo familia, wazazi na watoto wao wamejistiri hapa baada ya kutoroka makwao kufuatia mashambulizi ya wezi wa mifugo. Mwalimu mkuu anadai alilazimika kuzihifadhi familia hizi kwa kuwa zimeshindwa kutorokea mahala tofauti.
Tarehe 4 wakati tulikuwa tunatarajika tufungue shule, hakuna watoto, walimu hawako, walitoroka wote. So up to date siwezi kutrace pale watoto wako wanakimbia na wanasaidia wazazi wao kupeleka mbuzi.
Sisi wote tunalala hapa, wazee na watoto, na hata wazee wanakoa sana.
Ishara kamili hata ndani ya madarasa, ubao huu ukieleza jinsi masomo yalivyoendeshwa hapa, lakini kwa sasa hali si kawaida. Watoto hawa ni 45 wa chekechea hadi darasa la tatu kati ya wanafunzi 272 waliokuwepo muhula wa kwanza. Ni darasa ambalo kimsingi linafaa kuwa linatoa elimu kwa watoto, lakini kwa muda wa majuma matatu sasa darasa hili limegeuka na kuwa makazi kwa baadhi ya wenyeji eneo hili la Yatia, kila uchao wakiangalia hali itakavyokuwa.
Lakini kulingana na pili wazazi wana hope kama kutakuwa na usaidizi kwa serikali kuweka askari shule, watoto wanakuja. Kuna hope maybe watoto wataweza kuja, kwa sababu wengine wanapiga simu kwa umbali, tutafanya namna gani specifically class 8.
Uharibifu mkuu wa mali katika shule ya msingi ya Ngelecha na Kapindasim ambazo pia bado hazijafunguliwa, huku shule ya upili ya Yatia madawati yakisalia bila wanafunzi.
Our students were still on holiday, so they could not come because the place had been raided. And as we are talking, we don't know where they are.
Our only secondary school, which we started recently, and it was picking up tremendously, such that we were very proud and we were very happy because within the 2 years we have started, we have been having almost 70 students.
Wakuu wa elimu kaunti ya Baringo wanaeleza kuwa wamefanya juhudi za kujumuisha wanafunzi na walimu walioathirika na wale wanaoendeleza masomo kwenye shule za karibu.
And a few schools, about 5, are on and off. What I want to say is because of the influx of children to those schools, facilities are now overstretched.
In that region, we have been trying to give more teachers whenever there is recruitment. But now, given the situation, even when the teachers come, they may fear to go there. So we look forward to a quick resolution of.
Je, serikali ya taifa ina suluhu ya kudumu kwa swala la ukosefu wa usalama hapa Baringo?
We want to mount a big operation to reduce the number of, or even completely recover all the illegal firearms. One strategy we are using, or we are going to use, is to give KPRs to the residents, so they are able to supplement the police.
Kamchemenza, makala ya elimu na taaluma, kaunti ya Baringo.
Mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon Dennis Kimetto na mshikilizi wa zamani Wilson Kipsang wataongoza timu ya Kenya itakayoshiriki mashindano ya dunia ya riadha yatakayofanyika jijini Beijing mwezi wa Agosti. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Kipsang na Kimetto kushiriki mashindano ya dunia. Wawili hawa waliweza kushiriki mbio za London Marathon mwezi uliopita, huku Kipsang akimaliza katika nafasi ya pili na Kimetto akimaliza katika nafasi ya tatu. Kipsang aliwakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki jijini London na akashinda nishani ya shaba. Bingwa wa mbio za Hamburg Lucas Rotich naye bingwa wa mbio za Paris Mark Korir, Felix Kiprotich na Lucas Kanda watakamilisha timu hiyo ambayo itavikwa jukumu la kurejesha nyumbani taji la dunia. Kwingineko ni kwamba shule ya upili ya Shimba Hills imekuwa mstari wa mbele katika kuuza kaunti ya Kwale kimichezo. Hata hivyo, ukosefu wa miundo msingi, sera duni na vilevile ukosefu wa ajira kumechangia pakubwa katika kudorora katika michezo hususan katika kaunti hiyo ya Kwale. Je, kuna suluhu? Hassan Juma anatathmini kwa kina swala hili.
Wachezaji wa huku hatuna ajira, ni kuwa wewe uende ukajitafutie riziki, alafu unatakana uingie kwa mchezo au kwa mazoezi.
Ile hali mchezo ambao tunacheza sisi ni ile tunacheza mpira bora mpira kuliko mpira bora.
Ndiyo taswira unayokumbana nayo katika kaunti ya Kwale, huku kando na wachezaji kukusanyika katika michuano kadhaa wa kadhaa, michuano yenyewe imeanza kukosa ladha.
Sports has really taken a backseat, yeah, in compared to other counties, compared to the rest of the country. We hardly hear of any teams worthwhile.
Kilichosalia ni kumbukumbu tu ya miaka iliyotupa kisogo, jinsi eneo hili lilikuwa mojawapo ya maeneo bora ya kimichezo nchini. Baadhi ya viongozi wanahisi kwamba mpango wa fedha za CDF hujatiliwa maanani.
Viongozi wale ambao wamechaguliwa na wako na hazina kama hizo wako tayari kusaidia vijana kama hawa, ila tu wanawataka kitambo wale wameingia katika mambo yao ya kisiasa nao watumie.
Kando na kutoa ajira kwa vijana, pwani nzima inafahamika kwa idadi kubwa ya visa vya utumiaji dawa za kulevya.
There is lack of nurturing of talent, because if you see, like in other countries, what they do is that they start very early looking for young talents, and then they put these academies.
Shule ya upili ya Wana Shimba Hills zimekuwa nguzo muhimu katika kuuza kaunti hii kimichezo, hususan kwa sababu ya kushamiri kwao katika michezo ya kimataifa. Viongozi hapa wameanza kutilia maanani mikakati ya kukwamua eneo hili kimichezo, japo huenda ikachukua muda kidogo.
Tunaanza kutoa miradi. Kwa hivyo timu ikishinda, pengine tunapatia mashini ya kuosha magari, na huko mbeleni pengine tutakuwa tunatoa kama ni ng'ombe za gredi, ndio tuwe na miradi, iwe si kucheza tu.
Yote tisa.
10 ndiposa kaunti yoyote ile itie fora katika michezo, washikadau hawana budi la kuzindua sera za kufaidi vijana. Hassan Juma, KTN Michezo.
Wanariadha watatu kutoka eneo la Eldoret waliweza kuwatembelea wanafunzi wa chuo kikuu cha Garissa ambao kwa sasa wanaendelea na masomo yao kwenye chuo cha Moi mjini Eldoret. Lornah Kiplagat, mshindi wa dunia mbio za mita 800 makala 2007, Alfred Kirwa na vilevile Florence Kiplagat waliwatembelea wanafunzi hao ambao bado wanaendelea na wanakumbwa na changamoto za hapa na pale baada ya shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa. Wanariadha hao walitoa msaada wa shilingi 200,000 pesa taslimu na vilevile bidhaa nyinginezo za matumizi.
These presents to the kids so that they can use for their own home use.
Okay, I present this to the Dean of Students.
When chairman, receive on behalf of Moi University.
I received with a lot of appreciation.
At the
Sanitary towels.
Okay.
We just had the day before, actually the day before yesterday, how the students are going through. And we said, because we are just next to door neighbors, it would be appropriate if we can make this message clear to people, like these students are going through tough times and they need our help. We have come with a little bit that we had today.
Na hatimaye bingwa wa dunia wa mbio za mita 800 Eunice Sum ni kati ya wanariadha wa hadhi ya juu ambao hawakuhudhuria mbio za msururu wa chama cha riadha mjini Eldoret. Azimio lake ni kutetea taji lake la dunia kwenye mashindano ya riadha yatakayofanyika jijini Beijing baadaye mwezi wa Agosti.
I started in Australia. So when you saw my season at the end of my season, I was a little bit tired. But this year, with my coach, I'm planning to reduce maybe some races, maybe to run some few diamond leagues to focus more on the World Championship. I think there's much pressure now that we are going for the World Championship. I think people are expecting you to perform like the way I did. And also, you know, there's the Americans over there, and they are really fighting for it. We have my friends here, Janet and Agatha. But I think when the time comes, I'll be ready.
Na mtazamaji, ni hayo tu niliweza kuandalia kwa hivi sasa. Mie ni Ahmed Darwesh, kwa heri kwa sasa.